Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima, kwa heshima. Oh guys, we I'm so happy guys, this is Mummy Francis. Eh? Yani this is Mummy Francis, watu wangu. Mungu ni nani? Mungu wa wanyonge, eh? Mungu wa matasa. Mungu wa oh my God guys. For sure, let me tell you guys, yani nimekuja kunotice kwa hii dunia, kwa hii ulimwengu, yani usiwahi ambia mtu ni tasa, cause Mungu ndio huwa anapeana. Guys, mnaona Mummy Francis, yani amekuwa akitroliwa, eh? Especially pale kwa mtandao ya TikTok. Watu wanasema wewe ni tasa. Unafanyanga nini kwa ndoa? Unashindanga ukishoot video na mbaba wako, lakini hatujawahi ona mtoto wako, eh? Mambo imekuwa mengi, mambo imekuwa mengi. Watu wamesema wewe hata huwezi zaa, wewe ni kiburi tu, lakini we kama kuna mtu mwenye ametukanwa guys, kama kuna mtu ametukanwa kwa hii mtandao ni Mummy Francis. Oh my God. Oh my God, si watu wako na wivu. Like watu walikuwa wanamwangalia huyu mwanamke, alafu wanamwangalia bwanake, venye bwanake ako sawa, ako na nguvu. Mummy Francis ndio huyo, anashinda kila wakati ni kumfurahisha bwanake, lakini haezi mzalia. Yani watu walimtroll, eh? Guys, mnajua jina tasa ni jina huwa inauma sana. Ule mwanamke for sure. Yani mimi siku moja nilimuona amefungua kamera hivi. Yani anareactia a comment ya mtu anamtukana tasa. Ule mwanamke akamwaga machozi. Guys, nilisikia uchungu, nilifeel uchungu na nikamwombea nikasema Mungu, ha? Mbariki huyu mwanamke na mtoto. Mpatie mtoto tu. Kama huwa anatafuta mtoto anakosa, tafadhali mbariki. Lakini Mungu ni nani guys? Who is God? Guys, saa hizi Mummy Francis on her Valentine Day for the first time amepost her pregnancy bump, yani pregnancy yake yani imefika huku watu wangu, yani nakwambia that video guys, I hope mmeiona. Mm? It's super super beautiful. Guys, I feel so happy. Yani hata nilikuwa ni record video ingine, lakini the moment nimeona hii video guys, mnajua hiyo video saizi iko, mi sijawahi ona video iko na comment mingi hivyo kwa TikTok. For the first time nimeona video iko na 8000 comment ya a Kenyan, 8000 on TikTok, mm? In less than 12 hours, less than 12 hours video ya Mummy Francis inaenda 1 million views. Okay? Hiyo ni nini tu peke yake. That is just on TikTok. Kuna Facebook guys, eh? Kuna Instagram. Yani watu hawaamini. Watu wako pale hawaamini guys. Ati Mummy Francis ako na mimba. After hiyo matusi yote ametukanwa na watu. After hiyo kutroliwa yote, na let me tell you guys, Mungu ataleta huo mtoto. Saizi najua kuna watu wenye wako pale wanasema hutazaa, lakini in Jesus name atazaa. Mm? Mungu yuko. Mungu huwa anasikia kilio. Ha? Mungu wa wale watu wenye mnamuonanga, yani mnawaonanga hawawezi zaa, ha? Hawana chao. Like guys, acheni niwaambie, there is this Rachel Otuoma. Rachel Otuoma ametukanwa, yani life tumemuona akitukanwa. Tumeona watu wakimtroll kwa mtandao wakimwambia wewe mmekaa na Otuoma sijui 10 years na hujawahi zaa, hujawahi hata mpatia hata huwezi zaa. Guys, mnakumbuka juzi hata Sidi alisema haezi zaa hata inzi. Haezi zaa hata inzi. Ngoja sasa acha mtoto hata inzi haezi. Eh? Mnajua venye inzi huwa inatoshana. You know, vitu zingine yani zinakuanga gumu sana kuhandle. But guys, mimi kama kuna mtu amefurahi juu ya Mummy Francis, yani ni mimi. Ule mwanamke ametukanwa guys, ametukanwa. And guys, let me go in the, acheni tuende tu kwa nini kwa comment section tuone watu wako na lipi la kusema, cause guys, I'm like I want to see vyenye watu wanasema, watu wenye walikuwa wanasema haezi zaa, mm? Wako na lipi la kusema moja kwa moja guys. Kwa nini? Acheni tuone hizo tu, acheni tuone tu hizo nini views za watu, cause nasikia yani kichwa yangu iko like inaweza lipuka for the love I have for her. Mm? So mara hiyo hiyo, mara hiyo hiyo.
Poteza wakati. Haya,
Kuna mmoja hapa anasema awa I'm just from Mona account. Congratulations mami. May the special gift from God grow with love, care and God's protection. I love you Mami Francis. Haters mtajificha wapi sura zenu? Congratulations Mami Francis. Mungu ajalie naye. Aha. Tamara. Mungu ajalie Tamara. A lesson: if God doesn't seek shelter in your home, never call someone barren. Never ever call someone barren. Okay? Never been this happy for a stranger. I have never been happy like this for a stranger. Firstborn daughter, gather huku and we cheer with our very own. Kabisa kabisa. The most beautiful thing in the internet today. Congratulations Mami Francis. Hey. Aha. Wenye walimuita tasa mtaeka nyuso zenu wapi? Ukiona hivi parcel ilishafika kitambo kabisa kabisa, maybe hata mtoto amefika. Ukiona hivi hata huyo mtoto najua ako, yani amefika. And when the time is right, I the Lord will make it happen kabisa. Oh my God. Guys, I'm so emotional. Who else is making tears, guys? Hata mimi nasoma tu hizi comment nasikia tu machozi inatoka. Aki, I swear I knew I couldn't tell. Ah, oh my God. By the dera nikaogopa kusema cause hakuna. Aha, mkari. Congratulations mama, congratulations. Mwenye alikuwa anamtusi wako wapi? Where are they? Mwenye ameishi kuita tasa sai wana skip kabisa kabisa. Nimesema niliona kwa one of the deras nikajiambia congrats mami. Kabisa kabisa. Wako wapi waliosema ni tasa? Oh my God. The scream I screamed. Congratulations mami. When beautiful is race of a word to use, just watch this couple grow. Has me on chokehold. Oh my God. Guys, I'm so so emotional right now. I have never been this happy for a stranger. Ah, ila mapenzi awa haki hawa watu wanapendana. Imagine watu walisema, waliambia huyu mwanaume muache, muache Mami Francis uende ukatafute mwanamke mwingine akuzalia watoto, achana na huyu tasa. Saa hizi where are you? Mko wapi? Congratulations mami. I never been this happy. Sasa naona kila mtu anasema wenye alikuwa anamuita tasa. Oh my God, guys, tell me why I'm crying. Congratulations Mami Francis. Surely ni God manzi. Mungu hakulangi kwa mtu. Ah, hajawahi hata hatawahi kula kwa mtu. Aha, mwingine anasema why am I crying when I remember why people trolled you. Congratulations mami. Honestly, comment section everyone now loves and is congratulating her while walikuwa wakimtusi. Hey guys, you know, saizi watu wameona kuwa Mungu halali kwa mtu. Hata Mungu wa Rachel Otuoma atafika tu, cause mi najua sio ati ni tasa. Najua tu vizuri. Oh, you looking so beautiful. Guys, hata watu wanamwambia tu congratulations, hamujamwambia venye she's looking beautiful. Ah, awa umbwa, we umbwa, congratulations. Sasa wabea ongeeni. Talk, talk. Talk, wacha waongee, I swear to God. Na hawa watoto na hawa huyu nani na bwanake watazaa mtoto mwenye ako very cute demure. Another day to cry, guys. Watu wamelia, watu wamelia. Who is chopping onions? Eh? Uongo, hii ni prank nini? Ah, watu hata hawaamini, watu hawaamini, wenye walisema hawaamini, eh? Guys, it's true, it's true. Watu wamekuwa wakiongea but yani like haijawahi kuja in conclusion kuwa Mami Francis is pregnant, eh? Lakini saa hizi yeye mwenyewe ndio amewaonyesha, na ukiona akionyesha na hivi that means mtoto hata tayari amekuja.
Sijai smile hivi na kafara aki walai. I'm so happy for you guys. Hata sijawahi ona TikTok yenye video yenye imefikisha viewers mingi hivyo in less than 12 hours. Hii video saizi inagonga 1 million guys, 1 million views eh? Ona comment ni 8144 with less than 24 hours, less than 8000 guys. Mi hata sidhani Mami Francis awahi fanya video ikakuwa na comment mingi hivi guy. I'm so happy for her. Mimi naomba tu huyo mtoto Mungu amlinde, agrow vizuri. Wale maadui na wale mahaters waishi kuona huyu mtoto akigrow, wajue kuwa Mungu huwa anapeana na Mungu si kama mtu mm? Na yani watu wasiwahi kufanya uchoke kugoja ile kumtroll watu wamemtroll. Kama angekuwa ni mtu wa roho kidogo hata angejiua mm? But God's time is the best. We kweli Mungu ni mwema for sure. Mungu ni mwema. Wale wa kumtusi wako wapi? Maumbwa. Ah, amebarikiwa huyu, amebarikiwa. I have been waiting for this congratulation. Hey God, I'm happy for this woman. Aki. Me, I'm so happy. I'm so happy for her and I wish her all the best with her child. Mm. Wewe wewe we. Sasa tunangoja baby reveal. Ah, si baby reveal. Tunangoja nini? Tujue ni kijana ama ni msichana. Congratulations Mami Francis. Congratulations.